Wapendwa katika jina lake Yesu, tunawakaribisheni tena katika kipindi chetu cha Kaya na Jamii. Kwa hakika kipindi hiki kimekuwa baraka sana kwa wengi, kimekuwa cha msaada, maana Biblia inatuelimisha, inatuelekeza na hata panapo uwezekano inatukosoa ili tuweze kurekebika na tuweze kupata mwelekeo ambao utasimamisha familia zetu vizuri. Mara kwa mara, wapendwa, hakuna wale ambao wanaoana wanakusudia kwamba ndoa yao iweze kufunjika ama iweze kuharibika ama waishi katika maisha magumu sana ya mahusiano. Hapana. Na ndiyo maana tunachukua muda wetu kuwaelekeza katika neno la Mungu ambayo linawapatia matumaini. Kwa hivyo wapendwa, karibuni sana. Wacha tuweze kuomba alafu tuendelee. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru. Asante kwa yale ambao unatutendea. Asante pia kwa wapendwa wetu ambaye wanachukua muda wao kusikiliza, wanachukua muda wao kuuliza maswali, wanachukua muda wao kukaa pamoja kama familia na kulinganisha yale ambayo wameyapata na vile ambavyo wanavyoishi, ili kwa makusudi waweze kupata mwelekeo unaowafaa na maisha yao yaweze kuboreka. Kwa hivyo tubariki kwa pamoja na tukiwa na waelekezi wetu ndugu Amos na mwenzake, ili kwamba kipindi hiki kiweze kuwa cha manufaa. Mapenzi yako itendeke kwetu hapa duniani kama kule mbinguni, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Yale ambayo tunayapata leo wapendwa, kuna neno ambalo liko katika kitabu cha Mathayo 5 aya ni ya 14. Kuna maneno inayofuata inasema hivi. Haya ni matamshi ya Yesu mwenyewe wakati ambapo alipoanza kazi, ameita wanafunzi, wamekuwa wafuasi wake, na akawapea neno hili ambalo ni la muhimu sana. Nasi tutachenga hoja kwa neno hilo kwa ajili ya manufaa ya maisha ya jamii. Inasema hivi kuanzia fungu la 14 katika mlango wa 5 wa Mathayo. Inasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ikiwa juu ya mlima, wala watu hawaashi taa na kuweka chini ya pishi au chini ya kiango. Okay. Nayo huweka juu ya kiango ili iweze kuangazia wote waliomo ndani ya nyumba. 16. Hivyo hivyo ninyi mumekuwa nuru ya kuangaza mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, nao wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Tunachenga hoja hii wapendwa, kutokana na neno hili kwamba Yesu aliambia wanafunzi kwamba wao ni nuru ya ulimwengu. Wanakuwaje nuru? Wanakuwa nuru kwa sababu Yesu alikuja kuangazia dunia kuhusiana na yale ambayo ni mema, na pia waweze kuelewa mipaka ya mema hiyo. Kando na hayo, malengo aliyokuwa nayo ni kwa sababu shetani alikuwa ameharibu ulimwengu. Ameleta mafundisho, ameleta vitu ambavyo vinaharibu familia nyingi. Na kutokana na haya wapendwa, Yesu anaposema ninyi ni nuru, ni kwa sababu yeye ndiye anayewaangazia. Na akasema ya kwamba taa ikiwekwa juu ya mlima ama ikiwekwa juu ya kiango, hapo kuna lampstand kwa nyumba yako, hata vile tunavyoongea. Hapo ndio mahali ambako ile taa inaonekana, inamulikia, inafaidi, inawaelekeza walio ndani ya nyumba na hata kwa uwezekano walio nje. Taa ni ya muhimu sana, maana inamulika kwenye giza. Yesu akasema wanafunzi wake watakuwa nuru ya ulimwengu. Wanakuwaje nuru wapendwa? Tunachenga hoja hii kutokana na manyumba ambaye tuko nayo. Yesu anasema kwamba ukiwa nuru, watu wanaona mwangaza. Mahali ambako watu wanaelekea hawawezi kujikwaa, hapana. Nao kama katika familia zetu, hebu tuanzie kwa baba. Baba ambaye anamuelewa Kristo, baba ambaye ana familia, baba ambaye anajua majukumu yake, anawajibika kuwaelekeza watu wake kwa Mungu, kwa maana yeye ndio kichwa, yeye ndio msaada, yeye ndio kiunganishi. Na kutokana na hayo, wapendwa, mama atakuwa amepata mwelekeo kutoka kwa mumewe ambaye ana heshima zake kwa Mungu, na watoto pia watachengwa katika mpangilio ama katika mwenendo ambaye mama ameipata kwa mumewe, na wanaungana wote kuona kwamba familia yao inanyooka, familia yao inafaidika, familia yao inakuwa katika mwelekeo unaohitajika. Wapendwa, tuko katika dunia ambaye kila watu wana mwelekeo wao, lakini misingi ya neno la Mungu inafaidi kila familia. Mungu anatamani ya kwamba tungejifunza kutoka kwake ili nyumba zetu siweze kuwa vituo ambavyo watu ambaye hawajui, watu ambao wako katika giza wanaweza pata mwelekeo unaohitajika. Swali kubwa ambalo sasa tunalo katika kaya na jamii ni kwamba watu hufaidikaje kwa nyumba yako? Wewe kama baba, wewe kama mama, wewe na watoto wako kwa ujumla. Okay. Yesu alizungumzia wanafunzi kuwa nuru. Haikuwa kila mtu, hapana. Hivyo hivyo na nyumba ya Mkristo, nyumba ya mcha Mungu inafaa iweze kuwa familia ama iweze kuwa nyumba ambaye inafaidi wale ambao wanaishi karibu na wewe, wale ambao mna mahusiano, wale ambao mnatembeleana, wale ambao mnafanya kazi pamoja, ama katika kijiji ambacho unakaa. Ninaendelea kukuuliza swali, watu wengine wanafaidika na mambo yapi kutoka kwako? Maana taa watu hufaidika kwayo kwa kuwapa mwangaza kwenye giza. Mimi kama baba, wewe kama baba kwa nyumba yako, ni yapi ambayo watoto wako, mke wako, majirani na mahali pako pa kazi wanafaidika kutoka kwako? Wanajifunza nini? Ama wanasema nini kukuhusu? Kwa sababu kama hawana kitu ambacho wanajifunza kwako, mwenzangu, elewa ya kwamba hapa kuna kitu ambacho kinahitajika usaidie sana. Matamshi yako, mwenendo wako, familia yako vile ilivyo, vile unavyoikuza, vile unavyoielekeza, watu husema nini? Kuna wakati moja, sitaki kusahau hiyo kisa, Yesu aliuliza wanafunzi kwamba watu husema nini, mimi ni nani? Huyo ni Yesu sasa. Wanafunzi wakawa wakimjibu kwamba watu wanasema wewe ni Yeremia, wewe ni nabii, wewe ni Yohana Mbatizaji au mmoja wa wale manabii. Unaona? Kwa hivyo ingawa walimuelewa katika hali tofauti tofauti, lakini walimtajia Yesu majina ambayo ni ya watu waliotangulia wenye sifa, watu ambao waliishi maisha maadilifu, watu ambaye watu waliwaona ni wacha Mungu, watu ambaye kwa wakati wao watu waliwategemea kwa kuuliza na kupata mashauri kuhusiana na Mungu. Hawakuuliza, hawakusema, hawakumwambia Yesu kwamba watu wanakuona kama Herode, kama mtawala wa Warumi, kama mtosha ushuru. Hapana, walimuelekeza kwa watu ambaye walikuwa na sifa kama kina Yohana Mbatizaji. Watu wanakuona wewe kama nani? Katika familia yako, katika mahali pako pa kazi, hata kule shuleni, watoto wako wana sifa gani? Maana wanatoka kwako mahali ambako kuna nuru. Watoto wako umewawekea msingi gani ambaye hata wakiwa kule nje watu wanaweza kuongelea, shule inaweza kuzungumzia, watoto wengine wanaweza kujifunza kutokana na watoto wako. Hebu angalia, Kule vijijini, mke wako ni mke wa aina gani? Kwa sababu sasa kama baba ana nuru ya kutosha, itaonekana kwa mke wake. Maana hivyo ni yeye akiwa kichwa cha nyumba, huyu kama mke wake, yeye ni wa kwanza kuiga ama kufuata, kwa sababu neno la Mungu limewashape kwa njia ambayo inachenga familia. Yeye anaonekanaje? Ana udaku, anashusha, anakonganisha, mvitini, ama ni mke wa aina gani? Maana hawezi kuwa anatoka mahali pa nuru alafu akiondoka nje awe giza. Hapana, anapokaa na wenzake, ni nini ambaye wanaweza kujifunza kutoka kwake? Ni nini ambaye wanaona? Wanamuongeleaje huyu mama mke wako? Watoto wako je, wana sifa gani kwa kijiji? Wana sifa gani shuleni? Wana sifa gani kanisani? Na wewe mwenyewe, watu wanakuchukuaje? Watu wanakuonaje? Wanakuelezea kuwa wewe ni mtu unayefaidi, ama ukitaka kusema jambo watu wanatema mate? Ukitaka kuzungumza hata mahali pana mkutano ya wazee, watu wanasema wacha huyu akae chini, anasema nini? Nyumba yako imekushinda, nyumba yako inashusha, nyumba yako ina matatizo, nyumba yako kuna watu mara nyingi wanakuja ili wakusaidie, kwa sababu ndani ya nyumba yako haina amani, haina mwelekeo, ina ukomvi, ina furugu. Watoto wako ni wesi, watoto wako ni wakora. Vitu vya namna hiyo, wapendwa, havitakusaidia kama mcha Mungu. Tunazungumzia leo wacha Mungu, hatuendi nje ya mada hiyo. Hapana. Watu ambaye tayari wamemwelewa Kristo kama mwokozi wao, yeye akiwa ndio nuru halisi. Watoto wako wanajifunza nini? Ama watoto wako wanapokuwa mbali na boma, watasema nini kuhusu kwa? Watasema nini? Ninakumbuka kijana kama Joseph, vijana kama kina Danieli. Joseph alipopelekwa katika nchi ya Misri, aliishi kama Muisraeli akiwa kwa Wamisri. Hakudivert mawazo yake. Hapana. Hapa ni mahali ambako angefanya chochote kulingana na vile ambavyo anafanya uchaguzi. Lakini alipenda sana neno la Mungu kutokana na misingi aliyoipata kwao. Na hata alipokuwa katika nchi ya kigeni, aliishi maisha ya kwao katika nchi ya kigeni. And friends, tunakuja kupata kwamba ni kwa sababu alipata mwelekeo mapema, ikamupa misingi, ikamupa misisi, hata akiwa mbali na wazazi bado anamcha Mungu. Je, watoto wako wako hivyo wakiwa shuleni? Watoto wako wako hivyo wakiwa ndani ya wengine katika kijiji? Vile tunavyoongea, mavazi yako wewe mwenyewe kama baba, mama, mke wako na watoto. Watoto wako wanaiga mitindo ya kisasa, wanaume hasa, wako na marasta. Unaona, kuna vitu ambavyo vitafanya hata unapoenda mahali hatunaenda kushauri watu mambo ya neno la Mungu, wanakukosoa. Kwa nini? Kama nuru yako, maana yake nuru ni tabia. Kama mwelekeo wako haijasaidia familia, utapataje nguvu? Utapataje nguvu ya kuwa msaada kwa wengine? Wewe mwenyewe pengine ni mtumishi wa Mungu. Una kazi kanisani, unaelekeza watu kwa neno la Mungu, unawahubiria, unawafundisha, unawashauri, unawacounsel, wacha tuseme. Lakini watu pia wanapima haya unayasema, haya ambao unawatakia imefaidi kiasi gani kule nyuma mahali unatoka. Familia yako inakaaje? Watu wako hasa mke wako, watoto wako, wana hali gani ambaye kwa yale ambao ungependa kuyasema wanayaona kupitia kwa familia? Msikilizaji mpendwa, rafiki yangu, Neno la Mungu linatusaidia sana, aidha kutukosoa, kutupanga, kuturekebisha, kutuelekeza na hata kutupa mafundisho kama hatuna, ili nyumba zetu sipone, nyumba zetu sipate mwelekeo, nyumba zetu siwe mahali, siwe za kuigwa. Siwe zile ambazo mtu anaweza kusema wacha tuende tukaeko na mama nani atupeko mashauri, wacha tuende tukaeko na baba nani, watoto wako. Sijui mwenzangu, ninakusia sana juu ya watoto, maana kuna uwezekano mkubwa watoto wako hawaandamani nawe unapoenda shuleni. Watoto, not shule, kanisani, hawaandamani pamoja na wewe. Umechukua hatua gani kushughulikia watoto? Chukua kwa mfano mzee ambaye tunamuita Abraham kwa Biblia. Alipoambiwa atoe mtoto wake kama sadaka, kwa nini Isaac hakusumbua baba yake? Kwa nini Isaac hakukataa? Tunajifunza nini kwa mzee Abraham? Misingi aliyowekea watoto wake ilifaidi na hata inasomwa na kila mtu anayetafuta kuelewa watoto ambaye wanaheshima. Mtu kama Noa alihubiri kwa miaka 120 akiandaa dunia kwa ile gharika ambayo ilikuwa inakuja. Watu hawakukubali, watu hawakumfuata, lakini familia yake walimwamini. Jamaa wake walipotea, lakini mke wake wa watoto wake na watoto wenyewe walikubali kusaidia baba yao kujenga safina, na finally wakaingia ndani. Mvua ilipoanza kunyesha, walijua kwamba imani yetu kwa Baba ambaye Mungu alimtuma, ambaye Mungu alikuwa anamuongoza, ambaye Baba wa mbinguni alikuwa anaongea naye, imetuletea faida. Sijui kama watoto wako wanakufuata. Sijui kama una watoto wako wote kanisani. Sijui kama mnaandamana ama unafunga mlango ukiondoka uende kanisani unafunga ili wasikuibie na kadhalika na vitu vya namna hiyo. Wewe kama ni nuru, angaza kwako kwanza. Hiyo ndiyo mada mpendwa. Hiyo ndiyo fundisho, hiyo ndiyo jambo la kimsingi, na hiyo ndiyo faida ya familia ambayo imenyooka, ya kwamba kuanzia kwako nyumbani watu wanasema nini. Ikiwa mke wako anaweza kuitwa kando aulizwe kukuhusu, atasema nini? Anaweza kusema nina mume ambaye anatambua Mungu, amechengeka, anafurahia wokovu, anaishi ndani ya Kristo, hawezi kubadilika, ana mizizi ya kweli. Atatoa ushuhuda gani? Siku moja mtumishi mmoja akihubiri mahali akauliza watu kanisani, akasema hivi, siku ya kiyama ikifika, maana yake wakati Yesu atakaporudi watu wapatikane katika maisha ya mbinguni. Akauliza swali, ni wangapi wangependa wakifufuka ama wakipata maisha mapya wataendelesha ile familia ile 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 ile? Hakuna aliyeinua mkono. Maana kila mmoja huenda kama ni baba amechoka na huyu mama, na kama ni mama amechoka na huyu baba, na kama kutakuwa na maisha ya baadaye ya milele kukaa na yule yule. Unaona vile ambavyo watu wa kwako wanakuelewa kabisa. So friends, ninapomalizia ni kwamba uhusiano wako na Mungu, kumcha kwako Kristo kama mwokozi wa maisha yako ni ishara tosha ya kwamba inaweza ikakuelekeza, ikakuboresha, ukawa mwalimu kwa kijiji ambaye watu wanaenda kwake. Katika kitabu cha Ayubu 29, katika kitabu cha Ayubu 29 kinazungumzia kwamba Job Ayubu alikuwa baraka kwa watu wengi sana. Kwa watu ambao ni wajane, alikuwa kama mzazi kwao. Kwa watoto ambao ni mayatima, alikuwa baraka kwao. Kwa wale ambao wamenyanyaswa, alikuwa wa msaada sana. Huyo ni mtu wa Mungu anayeitwa Job. Na mahali ambako haki haijatendeka langoni, langoni ilikuwa ni mahakama, mahali ambako wazee walikuwa wanakutana alafu wanaamua kesi. Mtu pengine amekosea mwenzake, mifugo yake imeharibu vyakula vya jirani na kadhalika. Job hangependelea, hapana. Angetetea mnyonge hapo mahali pa langoni, na angefanya wale ambao hawana uwezo wafurahi kuwa pamoja na Job. Na maandiko inasema mbele ya wazee, Job akitangulia kuongea, kila anayefuata anasema kama vile ambavyo Job alivyosema, kama vile ambavyo Job alivyosema, kama vile Job alivyosema. Kwa nini? Kwa maana alikuwa na hekima, alikuwa na mcha Mungu, na kule kumcha Mungu kumemwandaa kuweza kuwa baraka kwa watu wengine. Wapendwa, tunaambiwa kwamba watoto wa Job, watoto wa mzee huyu, kuna wakati ambapo walikuwa wanafanya sherehe, na katika sherehe zao wanaitana, wanakuwa na umoja, wanakuwa na shirika, kitu cha namna hiyo. Sijui kama watoto wako baada ya kutoka kwa familia wamekuwa watu wazima, wanatafuta vibarua, sijui kama wanarudi, sijui kama wana uhusiano bora. Maana boma ama kwao ina umuhimu sana kama waliishi maisha maadilifu, maisha ya uhusiano, maisha ya umoja, kiasi ya kwamba watoto wa kike wanapoolewa, watoto wa kiume wanapooa, wanatamani kutembeleana, wanatamani kuhimizana, wanatamani kupata nafasi ya kurudi pamoja kama watoto wa boma moja. Mambo ya namna hiyo, mpendwa, ni ya baraka kwa familia ambazo zilipata mwelekeo, zikakuwa na mshikamano, zinakuwa na mwelekeo ambaye nuru ya mbinguni imewafunganisha pamoja. Hebu nikuulize tu swali ambalo si la utani, lakini linatendeka. Kwa watoto wako wa kiume, sijui katika vijiji wamepachika watoto wa majirani mimba. Ya. Na wewe ni mzee wa kanisa, na wewe ni mama kanisa, na wewe ni pastor. Hawa walikuache giza kutoka kwa familia yako, na ulifanyaje? Vitu hivyo, hiyo tabia ya namna hiyo. Sijui kama umewahi kukalishwa katika kesi ya watoto kwa jinsi hiyo. Jina lako linakaaje? Watoto wanakuharibia heshima. Umewasaidia kwa kiwango ambayo inawachenga mapema ili wasifikie tabia za namna hiyo. Maana dunia inafanya hayo. Na iwapo kama dunia inafanya hayo, na wewe pia familia yako iko kwa hayo, mpendwa, wewe ni nuru. Hatuwezi kusema walikataa, hapana. Wanasema waleeni watoto katika njia ipasayo, na watakapokuwa wazee, watakapokuwa watu wazima, hawatasahau, hawataiacha, maana hiyo ndiyo mwelekeo kabisa. Ndio. Mpendwa rafiki yangu, ninapotamatisha mada hii ya kuwa nuru, ni yapi ambayo umeyaona kama kasoro, yale ambayo ungependa kuyarekebisha, yale ambayo ungependa kuyatengeneza? Maana kipindi hiki kinakusaidia, kinakuelimisha, kinakukosoa ili uweze kuona. Huenda unanisikiliza na wewe ni kijana haujaoa, wewe ni msichana haujaoa. Watu wanakuonaje kwa kijiji? Watu wanakuelewaje katika maisha yako? Wanaweza kusema ya kwamba wewe ni wa kuigwa? Wanaweza kusema mtoto huyu ana adabu? Wanaweza kusema kwamba tutafanyaje tupate kijana kama huyu, awe kijana mkwe kwa familia yetu? Wanaweza kusema tufanye nini tupate pindi huyu kama mkasamwana kwa familia yetu? Mpendwa kijana, mwanaume au wa kike, maisha unayeyaishi yanaashiria nini? Una makusudi gani na maisha yako? Ni yapi ambayo umeyapata kwa Mungu na ungependa kuyaishi ili uwe baraka kwa wengine? Kuna wakati ingine utapata vijana wetu wanasema nature cannot be controlled. Hiyo nimesikia kwa vijana. Na utasikia wengine wanasema mapenzi ni kama kikohozi. Hiyo ni kudunisha, hiyo ni kujidunisha. Huyo mwenye anatamka anajidunisha sana, anajiweka katika kiwango cha mtumwa. Ona, kama nature haiwezi kutawaliwa ama kuelekezwa, unataka kusema ya kwamba hata kama umekaa na marafiki zako unaweza kuachilia hewa mbaya tu kwa sababu huwezi kucontrol? So unaona kabisa hiyo kitu si sawa. It can be controlled so long as you are upright hapa juu kabisa. Hiyo ndio maana Mungu alituumba na akatupatia akili tuweze kutumia. Wewe kama mtoto wa kike umejiwekaje? Wewe kama mtoto wa kiume umejiwekaje unaposhughulikia na kujipanga katika maisha yako ya uchanani? Ungependa familia ya aina gani? Ungependa kukusa familia ya aina gani? Kwa sababu katika maisha ya uchanani ni kama kiwango ama no, nyakati za kupanda. Ni kama ile tunaweza kusema planting season. Wewe ungependa kupanda mbegu aina gani ambayo unatarajia kupata mazao baadaye? Ungependa kupanda vitu ambavyo vimeoza? Ungependa kupanda vitu ambavyo vina kasoro? Hapana. Kila mmoja anatafuta na anatamani kupata mazao mazuri. Kwa hivyo kenye unapanda kwa maisha yako ya uchanani, hiyo ndio utakayovuna. Hivyo ndio vile ninavyomalizia kwamba vijana wetu, una nafasi nzuri sana ya kuishi maisha maadilifu kabisa. Then baada ya hapo, familia ambayo ungependa kukuza itakufuata kwa sababu ulijipanga vyema. Leo tumekuwa tukisema nini? Tumekuwa tukisema nyumba ya Mkristo ni nuru. Mazungumzo yangu hii yote tunachenga hoja juu ya nyumba ya Mkristo. Mpendwa Mkristo mwenzangu, Mungu akusaidie sana, Mungu akukumbuke, Mungu akuelekeze ili maisha yako usipahatishe. Hapana. Ishi maisha ambayo ina misingi na misisi mizuri, kwa sababu dunia inakutegemea kwa kukopi kutoka kwako kwa faida yao. Maana nuru haiwezi kujifaidi, nuru inafaidi wenye wako kwa giza. Na wewe ni nuru yao, tabia yako ni faida kwa wenye wako gizani. Watakukujia kama vile ambavyo taa ikiwashwa jioni, utapata nondo, utapata kila vitu ambavyo vinatambaa vinakuja katika hiyo nuru, vinaitafuta. Sijui kama watu wanakutafuta, maana wewe iko kwa mwangaza. Ningependa kuachia hapo mpendwa, tafakari hayo kwa faida yako, maana tungali duniani. Hata kama huenda umekosea, it is not beyond repair. No, neno la Mungu linaleta matumaini.
Huenda unaishi na mzazi ama na wazazi ambao wamefurukana. Hapana. Sikiza haya na urekebishe kwako kwa faida yako. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, asante kwa sababu haungependelea tukae kwenye giza, na ndio maana kuna nuru. Nuru halisi ni wewe mwenyewe. Wasikilizaji wetu wamesikia mambo haya na wanatamani kupata mwelekeo utakaowasaidia katika nyumba zao. Vijana wetu wamesikia mambo haya na wanatamani kuwa na nyumba zao za baadaye ambaye zina misingi ya kweli ndani yako Baba. Wakumbuke, wanyooshe, waelekeze ili waishi maisha maadilifu kwa sasa na kwa baadaye. Wale ambao tayari wameathirika katika familia zao, wasaidie wakurudie, maana wewe ndio mwalimu na pia mrekebishaji bora wa kila nyumba. Mapenzi yako itendeke. Asante kwa kutusikia. Jina lako litukuzwe. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mpendwa rafiki yangu, nimechukua muda mrefu kwa sababu jambo hili ni nyeti sana. Majina yangu kamili ni Pastor Raphael Nyongesa, Bungoma SDA Church. Nambari yangu ya simu, na usiflash, wengine wanapenda kuflash jamani. Mimi huwa sipewi pesa ya kaunti. Kuna wenye wanapewa pesa ya kaunti inaitwa CDF na kadhalika. Mimi sina. So usiflash, text ama piga tu. Shilingi 10 inatosha ukitumia Airtel. Nambari yangu 0733679995. Pastor Nyongesa. Na kama una Safaricom 0726415660. Tuonane tena. Bwana akubariki.